Huenda andiko langu linalofuata litawatetea, lakini katika hili hamna mlipotokea. Binadamu ni wanafiki. Kama unafiki upo wa aina saba, basi binadamu wamejaliwa aina zote hizo. Atakuita rafiki, mtu wa karibu, mwisho ndugu, lakini bado atachukia tunu zako na kamwe hatapiga goti kuomba jambo zuri likutokee. Wapo wanaojulikana na wakapewa jina kabisa wachawi, lakini wapo wasiojulikana ambao daima utawaamini wakicheka na wewe na wakati mwingine hata kulia na wewe panapohitajika kulia. Atakukumbatia akidai anakupenda, atakubusu na kujadili na wewe mambo ya msingi, kumbe anakula kisogo na kugeuka mbogo awapo na mahasidi wenzake. Usiamini yoyote na kusisitiza, kama haitoshi na nakazia hata kivuli chako. Hawana mbinu mpya, kila siku ni ile ile ambayo walitumia babu na bibi zao, mbinu ya kukuvuta karibu. Ukishakuwa karibu nao, watakupa bakshishi za upendo ili uwaamini. Ukiwaamini, watazijua siri zako. Zikiwafaa watazichukua ziwe zao duniani, ubaki kama galasa tu, hakuna utakalofanikisha. Binadamu ni wanafiki. Kama hujawahi kuwajua basi endelea kuishi, utawajua tu. Kama haijawahi kukufika, omba Mungu akupe umri, atakufika tu. Ni wao ndio ambao watacheka na wewe wakisema wamefurahishwa na jambo zuri ulilofanikisha, lakini wakiwa wenyewe watasema kwa nini wasiwe wao? Hao ndio binadamu. Kila mtu duniani ana adui yake, ila usijichoshe kupambana na mtu asiyejitangaza kuwa ni adui yako. Amini nakwambia, adui yako unayemjua hana madhara. Mwenye madhara ni yule unayekula na kulala naye, unayemuita ndugu au rafiki. Watapenda uwe chini yao sababu hawana uwezo wa kuvumilia kuona upo juu yao. Pigeni wanaowapiga, imeandika Qur'an. Shtuka rafiki na mtafute hasidi wako wa kweli, mzuru kama alivyokuzuru. Haijalishi atazurika kwa kiwango gani. Usihesabu amekukwamisha mara ngapi, we mfanye ajutie kukufanya ukwame. Zile sherehe zao za mafanikio ya kukufanya mjinga zifanye zigeuke msiba na majuto kwa familia na ukoo wao wote. Tafsiri ya maisha ni mapambano, sijui unachukuliaje, lakini leo nataka nikupe maana. Pambana, usijisifu unapambana na maisha. Kaka na dada, maisha hayana mikono wala ufahamu. Pambana na binadamu wazandiki wanaowaza kukurudisha nyuma. Ukiwamudu wao, hiyo ni kauli yangu, umeamudu maisha. Zingatia maneno yangu. Wakati naamuru andiko hili liwe funguo kwako, ni wakati ambao pia najua kuwa mazingira ya maadui zako sio mazingira ya kutumia teknolojia nyingine ya kukukwamisha zaidi ya husda na ulozi. Wao sio wazungu kusema wanaoijua vizuri kompyuta. Wao ni watu wa jadi wanaotumia vema makaburi, miti mikubwa na matunguli. Shtuka na urudi kwenu, binadamu ni wanafiki.